Haya, zimeendelea kusikika stori mingi sana kwenye kile ambacho kimeonekana siku ya jana. Zari the Boss Lady Kidimbwi akijiachia kinoma noma mpaka hivi sasa bana, tumesikia stori mingi sana, kila mbea anafunguka la kwake. Kama unavyoona hapo, Zari anaonekana akiwa na jamaa amemkalia, anamkatikia, na zimesikika stori nyingi sana kuhusu huyu jamaa, watu wakidai ndiye bwana mpya wa Zari ambaye saizi anajiachia naye na kaamua kujiachia naye kipande hiko cha kidimbwi, na vitu vingi sana vimeendelea kusemwa. Sasa ukiacha tukio hili, Juma Lokole pia katusanua, kaanika siri nyingi sana za Zari the Boss Lady na bwana yake huyu mpya, lakini pia Zari ameona simu ache Juma Lokole alopoke lopoke vitu vingi sana, so kajaribu kujibu tuhuma live live pale kwa Zari akiwa hataki mambo yawe mengi hata kama muda hautoshi. Sasa kuna posti ambayo Juma alishare akaandika, Zari kapata bwana mpya, huyu sasa mpopo anakula bata. Sasa Juma anatujuza kwamba Zari kapata bwana mpya, lakini sio mbongo bali Mnigeria, yani mpopo wa Nigeria, na anasema anakula naye bata. Lakini pia akaendelea kwa kutujuza kwamba wambea nitakuja, lakini kwa njia ya kodi, Zari akila bata. Anasema atatuletea umbea zaidi kuhusiana na hilo bata la Zari, lakini kwa njia ya kodi, kwa sababu hataki kumkwaza Mama T, kwa sababu ni mtu wake wa karibu sana. Sasa Zari the Boss Lady baada ya kuona alichokisema Juma Lokole, akapita pale pale kwa comment section na kusema sasa hapa kuna nini? Mbona kawaida kucheza na watu? Akamaliza kwa kucheka hivi. Sasa yeye anamwambia hajaona cha ajabu hapo, kwa upande wake ni kawaida sana kucheza na watu na wala Juma asiyakuze hayo. Of course Juma akaishia kucheka kisha akasema kula bata mama. Ni kama vile ikafungwa kilimilimi, ikafungwa kidomodomo, asiendelee kuyafunguka mengine mengi kuhusiana na hicho ambacho kimeonekana kwa Zari the Boss Lady akiwa na jamaa ambaye kwa mujibu wa Juma Lokole amedai ni mpopo, yani mtu wa Nigeria, na ndiye amechagua kula naye bata kibongobongo, huku watu wengi kwa social media wakidai kwamba eti huyu mwanamama Zari the Boss Lady anafanya haya kwa makusudi mazima kumuumiza Diamond Platnumz katika nchi yake mwenyewe. Kuna wengine pia anasema eti ameamua kuja kumdhalilisha Tiffah na Nillan kwenye nchi ya baba yao. Jamani, jamani, ukipitia komenti maoni ya watu ni mengi sana, tena yanatiririka kwa namna tofauti tofauti, watu wakiyadadavua na kuyasema mengi sana, wengine wakisema Zari bado anautamani sana ujana japokuwa umri umemtupa mkono, lakini pia hana la kufanya kwenye kila kitu ambacho kinaendelea. Mind you, Zari kaonekana kidimbwi baada ya kuwa invited na Juma Jux kwenye event ambayo Juma Jux alihosti ama aliandaa jana, na akalika mastaa mbalimbali akiwemo Zari na of course wengine ni kina Amber Lulu, umemwona Marioo hapo, umemwona nani mwingine, wapo wengi sana, those are few to mention, lakini mastaa walikuwa kama wote. Nimeona mpaka Rich Mitindo na wengine wengi ambao walinogesha shughuli, lakini Zari akawa mama ya shughuli kwa sababu alikuwa akijiachia kinomanoma, na maybe kwa sababu alikuwa amemisi sana kuwepo Bongo na kupata trendi ama kuzungumziwa kibongobongo, kozi anajua kabisa fika kibongobongo ndo huwa anapata kiki zaidi, na ndo maana pia akafanya kila aliloliweza kuweza kuwafanya wabongo wamzungumzie kwa namna tofauti tofauti, na actually hilo limefanikiwa kwa sababu mpaka hivi sasa ukipita huko kwa social media, Zari ni topic na nusu, kila mtu akimzungumzia kwa namna yake, na vitu vyote ambavyo watu Wameendelea kuvifunguka kumuhusu Zari the Boss Lady kwenye mitandao ya kijamii, vimeendelea kuibua stori za hapa na pale. Of course nimetamani sana Juma hatupe ubuyu zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa Zari, japokuwa Zari kamkataza kamzuia Juma asianike, lakini pia naamini Juma lazima tu atafunguka vitu vingi zaidi kuhusiana na kila kitu, kwa sababu Juma bana friji lake haligandishi, kifua hana kabisa mtoto wa kiume yule, na ndiye mbea ambaye amekuwa akianika siri za mastaa wengi sana, especially wale ambao wapo naye karibu na vitu kama hizo. So yanasikika mengi sana ya Zari, especially kwa jamaa ambaye alikuwa akimkatikia miuno feni na kufanya mistori iwe kama yote. Wengine bana wamekwenda viral zaidi na kudai kwamba Juma Jux design fulani kama alikuwa anamuogopa Zari, cause hata lile kumbato ambalo amempa Zari design fulani kama lilikuwa sio lile ambalo wengi walikuwa wakilitarajia. Hehe. Na Zari bana alikuwa akijiachia sana, kwa sababu saizi body kashaitengeneza, body kinanda, sio kama zamani. Alikuwa na nyama nyama sana, na kila akijaribu kujiachia akiwa kibongo, akiwa bongo, watu walikuwa wanaishia kumnanga na kumdai amezeeka, anaonekana kama shangazi hivi na vile. Basi tafulani tupu, maneno yakawa mengi kwa social media. Lakini sasa Zari saizi kashafanya surgery na ana muonekano fulani hivi wa kinyamwezi sana. So design fulani kama hana cha kuhofia, na ndio maana ameweza kujiachia kinamna ambayo amejiachia, na kiufupi amezitengeneza sana headline na amegeuka gumzo kwa social media, anazungumziwa kwa namna tofauti tofauti. Sasa una yapi maoni mpenzi mtizamaji kwenye kila kitu ambacho kimetokea kwa mwana mama Zari the Boss Lady usiku wa jana kidimbwi, na saizi bado yupo nchini akiendelea kuponda raha na hajajulikana ataondoka lini rasmi, na bado tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi tuweze kupata update zaidi kuhusiana na kila kitu. Sasa ili uwe wa kwanza kupata kila kitu na kujua kila litakalotokea, unachotakiwa kufanya mpenzi mtizamaji ni simple tu, si kingine bali tu ni wewe kuendelea kubaki na mimi hapa hapa, ukiendelea kusubscribe kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu tukutane wakati ujao, na kupenda na kuthamini, japo sina la kusema kwa sasa zaidi ya neno kwa heri.